Ndio maana ukiona mke wako ameanza kiburi, fanya upelelezi nyumbani, kuna jengo linajengwa, huenda limeshakamilika tayari, kwamba akinigusa tu utasikia wanaume wa siku hizi hawajulikani, ukizubaa itakula kwako. Sasa wewe una watoto, unaamua kuiba mali za mume wako kajenge kwenu, ambako unajua hata ukijenga kwenu watoto wako hawezi kurithi. Watakao urithi ni kaka zako. Watoto wako wanabaki wako mjini, hawana maploti, hawana vitu gani, umeenda kule kisirisiri. Unajua kuna watu wakati mwingine tunaishi nao kumbe mshirikina kabisa. Lakini ya mwisho, uwazi na ukweli uwe sehemu ya familia yenu. Kuna watu sio wawazi, anamficha mwenzako utafikiri ushirikina. Hivi unajua kuna watu wameficha mpaka salary, mke wake hajui mume wake analipwa shilingi ngapi, mume wake hajui mke wake analipwa shilingi ngapi. Ni siri. Mama anafanya kazi, siri yake. Huyu anafanya kazi, siri yake. Wakitaka kuuliza na wewe ngapi, anasema wewe umesema yako, umesema yako. Kila mtu afena yako yake. Halafu mnaniambia wako mwili mmoja. Yaani kweli mguu huu usijue tumevaa kiatu cha aina gani na mguu mwenzake. Wazi. Watu wanaficha. Ndio wale tumesema wengine anajenga nyumba nyumbani kwao, mume wake hana habari.
Jesus!
Unaposema huyu ni rafiki yangu tumeshibana sana, hebu niambie chakula ulichokishiba huwa kinaishia wapi? Huyo uliyeshibana naye sana, kuna wakati atatakiwa kwenda toilet. Baada kwa chakula atakuwa uchafu. Ni lugha ngumu. Ha? Huyo unayesema tumeshibana sana, tumeshibana sana, lakini baada ya kushiba huenda ikageuka sio chakula tena, uchafu. Ndio maana nawaambia uwe na marafiki sawa, lakini usifunguke kila kitu, kwa sababu watatumia hicho kila kitu kukumaliza.
Mtu yote mbishi kuamka akaishike pua yake, atamka mwenyewe. Atamka tu. Amen. Usichoke kuomba mpendwa. Amen. Usikimbie nyumbani mwanamme. Umri miaka 60 unaenda wapi? Ukitembea kama unacheza step, tulia wewe.
Jesus!
Mwanamke miaka 55 maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Unapokelewa na nani? Parachichi zote zimeanguka. Mtu akikwambia ondoka, mwambie nirudishie parachichi zangu zisimame vile vile. Tulia, yuko Mungu anayetia nguvu. Bwana akutie nguvu mahali ulipochoka. Umechoka kusali, umechoka kuimba, umechoka kukaa nyumbani, tulia. Umechoka kusoma, Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Unamtazama nani? Amen. Unatazama mitume na manabii, nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sisi tumechoka huku. Mnatiana nguvu mliochoka wote. Mtazame Yesu asiyechoka katika jina la Yesu. Achoki mtu hapa. Ndio maana kanisani hata mzee wa kanisa ukikosea kusoma somo sisi tunang'ang'ana. Hata usome huku mbele na mitume na manabii wachovu nao. Wanakuambia pokea fedha, pokea fedha, pokea. Wakimaliza wanataka buku mbili yako ile ile. Wote wachovu watupu. Kama nyewe mna hela mbona mnataka buku mbili yangu ya sadaka? Mwambie jirani yako umechoka na nini? Hata sura yako inaonekana umechoka ujue. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya, jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu. Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mna wanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi, mwambie jirani yako ni ulinzi tu.
Wanaume, tuseme ukweli. Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa, kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi?
Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi? Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa, hilo achana nalo. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake. Unataka nirekebishe kitu gani? Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe site mira, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema sijui na nini. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake. Kila mmoja angetoa mapendekezo. Lakini na mimi ningepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, mtoto wa tatu baba.
Jesus!
Wanandoa, punga mikono ili nijue naopoa samaki kwenye bwawa. Aha. Kuna kipindi yani upendo ndani ya nyumba yenu unakuwa uko juu. Upendo kwenye nyumba yenu unakuwa uko wapi? Juu. Yani mnapendana. Mnapendana. Mnafahamu kupendana? Yani mnapendana mule ndani kiasi kwamba hata ukimkanyaga wewe uliyekanyagwa unamwomba msamaha mwenzako. Umewahi kupitia kipindi hicho? Yani unajikuta unamwomba msamaha aliyekukanyaga.
Jesus!
Raha ya mwanaume nyumbani, uombe fedha na mkeo, uombe matumizi na mkeo. Yani mke wako aje aseme nataka kusuka, umwambie wewe nilikupa pesa juzi hapo zimeisha, nataka kusuka. Alafu sisuki zile za bei ndogo, nataka zile za 50,000. Yani raha ya mwanaume ni uwe na mwanamke anayedeka. Vingine acha, anza kufanya maendeleo. Ndio maana pia ukiwa na kamama umekaoa, kanawaza nguo tu na viatu, nguo tu na viatu. Yaani hakawazi mjenge, hakawazi msomeshe watoto. Yaani kenyewe ni viatu virefu, viatu furati, viatu vinini, viatu. Ukiwa na kamama kana namna hiyo, baba, njoo tu hapa kwenye madhabahu. Sema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Huyu kiumbe uliyenipa sio wa kufanana naye. Umenipa kama mwanamke kana tamaa.
Jesus!
Bila wengine wewe huwezi chochote. Bila wengine usingekuwa hivyo. Umekuwa hivyo kwa sababu kuna watu wengi wamehusika kukufanya uwe hivyo. Wengine mmesoma hapa, hata shilingi moja hukutafuta wewe kulipa ada. Wengine walihenya, wengine walikutumia za kula, wengine za kutolea kopi, wengine sijui za kufanya nini, wengine sijui za nini. Wamekuwezesha we mpaka ukavaa kofia, alafu kasema sasa nimehitimu, nilikomaa. Peke yako ulikomaa peke yako. Wazazi waliuza ng'ombe, waliuza viwanja, waliuza mbuzi. Akina mjomba walikutumia fedha zingine, hata ulikuwa unawapiga mizinga za uongo ili tujipatie pesa za chipsi, pesa za kutanulia. Unasema jamani, huku kuna michango.
Jesus!
Yaani wako watu kwa kukaa kwenye maeneo fulani wanajiona wao ni bora kuliko wa maeneo mengine. Wanaweza kuwa wa kabila moja, ila mmoja yuko eneo fulani anajiona yeye ni bora kuliko wa maeneo mengine. Muulize jirani yako hapo, unatoka maeneo gani hapa da? Umejisikiaje uliposikia huyo jirani yako anasema anatoka Mbagala?
Jesus!
Mtazame Yesu. Ukiwatazama wanadamu utakata tamaa.
Mtazame Yesu. Ukitazama magonjwa utakata tamaa. Magonjwa mengine yapotezee, songa mbele. Songa mbele. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Sio kidogo tu unaumwa kwa Fanta orange, chips. Hiyo antena utakufa hiyo. Wewe tengeneza antena tu. Tengeneza antena utadedi. Wewe umwi. Utaumwa namna umependeza nywele kama mlima Kilimanjaro, kama mlima Meru. Toka wanaumwa kwa ICU, wewe unaumwa nini?
Najiita maaskofu, wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii. Eti mtume yuko Mbezi Beach anakula chips, muhuni mkubwa. Hakuna mtume wa Mbezi Beach.
Action.
Nikifika una vikao gani? Nakwambia uache kikao cha dharura. Ndio maana kitambaa kitandani kisikosekane. Kuna vikao vya dharura wapendwa, amen. Mambo ya kubakana ni ya wazungu hayo, amen.
Shtuka. Action.
Mimi mke wangu nilimkuta hospital, nimeenda kutibiwa. Nikasema ugonjwa umepona, kwanza nianze na wewe. Nikasema wewe mgonjwa gani? Toka nje, umechanganyikiwa nini? Ndio maana uchumba mtamu kuliko ndoa. Au sio wapendwa? Uchumba mtamu kuliko uchumba, mnaitana majina yote, blanketi, ali, sugar baby. Mpaka saa 8 usiku unamuuliza umekula? Mtu mzima kwani hawezi kula bila wewe? Umelala? Uchumba mnabusiana, mnakula mate, mnabusiana. Leo na domo linanuka leo. Uchumba mtamu, mnakumbatiana kama super glue. Wow. Leo nasema nipishe nipite.
Na watu wengine neema yako iko kwenye ndoa. Yaani ukioa maisha yatafunguka. Ndio utajenga, utanunua gari, utakuwa na maduka, utakuwa na nini ukioa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha.
Ila kwa sasa hivi endelea kugongea kwenye nyumba za watu. Maana wako mabachela mataalamu wa kugongea na sijui wananusaje bwana. Yaani ugali unaposongwa tu huyu hapo ameshafika hapo. Ule wimbo sikushika vizuri. Sasa hapa ndio sehemu ya mazoezi. Na sehemu ya mazoezi imetegea muda wa chakula. Yaani atapiga story hapo, anaunga maneno. Samia, Samia, Majaliwa, nani? Makamu wa rais, si nini? Ugali. Akisha ukunguta, kina Samia wanaisha, kina nani wanaisha, anaenda. Kufika mchana anaangalia tena nyumba ya mpendwa gani ambayo haikosagi chakula.
Jesus!
Mwenye dhambi hata yeye mwenyewe zile dhambi hazipendi. Ndio maana wakati mwingine unajiuliza, watu wanapenda kutenda dhambi lakini hawataki kuitwa majina ya dhambi zao. Leo hapa nikiuliza hapa, wangapi ni walimu? Yaani ni walimu we shule ya msingi, shule ya chuo nini? Ni mwalimu, punga mkono. Amen. Walimu tunao. Wangapi ni madaktari au nesi au mhudumu hospitali? Punga mkono. Amen. Wangapi ni wakulima? Amen. Wangapi ni wafanya biashara? Amen. Sasa sikiliza kasheshe. Wangapi ni wachawi?
Jesus!
Ndio maana wakati mwingine wanaume tumekimbia nyumba zetu kwa sababu wamama wamehamia wanacheza na watoto. Wewe anakuacha tu kwenye sofa hapo. Umekaa tu na remote yako. Anarusha tutoto. Babu nasindikiza tu. Unafikiria kwamba akimaliza kurusha wale atakuja na wewe akuchezee kidogo. Unakuta wewe hamna. Unasema labda anaogopa hapa sebuleni tukienda ndani ataenda na mimi kunichezea. Hamna huko. Hana kufunika, utafikiri anafunika maiti inawekwa kwenye jeneza. Yaani haina, hakuna hata nani hata. Jamani, na sisi tunataka hiyo michezo. Wanaume na sisi tunaitaka. Sema tu kuidai ndio shida. Na mimi tunataka na mimi unishike shike nikwambie, ai wewe, niache nimechoka. Moyoni nasema endelea, endelea, endelea. Nasikia. Na sisi tunaitaka. Ai sasa tunaipata wapi?
Jesus!
Kufa kwa mwanamke, ukajinyonge kwa mwanamke. Hata shetani mbinguni anakucheka. Mwapproach msichana tu kidogo.
Kia sijala. Ujala mimi ndio babako nakulisha, ulikuwa unakula wapi? Kwa vijana wanakimbia hiyo sijala huyo. Sina vocha. Nenda boda upe vocha. Hela yake buku 5 na yeye anaitaka hiyo, sijaweka kucha. Kaeke kwenu.
Wanandoa, punga mikono ili nijue na naopoa samaki kwenye bwawa. Aha. Kuna kipindi yani upendo ndani ya nyumba yenu unakuwa uko juu. Upendo kwenye nyumba yenu unakuwa uko wapi? Juu. Yani mnapendana. Mnapendana. Mnafahamu kupendana? Yani mnapendana mule ndani kiasi kwamba hata ukimkanyaga wewe uliyekanyagwa unamwomba msamaha mwenzako. Umewahi kupitia kipindi hicho? Yani unajikuta unamwomba msamaha aliyekukanyaga, alafu kwa masikitiko makubwa unasema samahani, niliweka mguu vibaya. Habari za mama aliyemfumania mume wake kabisa live. Nikisema live si mnanielewa, ni watu wazima. Yani mechi inachezwa Gor Mahia na Sofapaka Kasarani. Mama amechanganyikiwa, baba anamuuliza mke wake, anasema wewe ulipoona humo ndani ni kama kuna mechi inaendelea, ulikuwa unafungua mlango ili uone kitu gani? Anasema wamama wengine yani hamjalelewa, ulitakiwa kuwa na adabu. Kesi inamgeukia mama aliyemfumania. Jamani, mtu kama hajadhibiti nafsi anapigia simu ndugu zake kule nyumbani, mke wangu amenifumania mara moja tu, mara moja tu, ndo amepaniki anataka kuondoka. Na wale wa nyumbani wanampigia simu, wifi unaenda wapi? Unaenda wapi? Sister in law unaenda wapi? Kaka yetu ni mara moja tu.
Jesus!